Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Historia imeandikwa kwa Mtanzania baada ya kucheza UEFA na kufanikiwa kufunga goli akiwa ni Mtanzania wa kwanza kabisa katika mashindano hayo makubwa kabisa duniani. Kile kichwa unaweza kusema ni kichwa cha nyoka ama ni kimo cha chura kipaa. Samatta amepiga kile kichwa, uliuangalia ule mpira. Tupo na babake Mbwana Samatta, mzee Samatta Ali Pazi. Uliangalia lile goli la mwanao, ulikuwa unafuatilia mpira moja kwa moja au ulikuwa umelala mzee?
Mimi nilikuwa nafuatilia, nilale tena wakati mtoto wangu anacheza mpira? Sikulala kabisa, lakini kitu cha kwanza nilichokuwa naomba ni kwamba kijana acheze mpira kwa salama, kwa sababu ndio anawakilisha Watanzania na atoke akiwa amefunga goli. Mimi niliomba hat trick kwa sababu sikuwategemea kwamba Salzburg wale wanaweza kawa wakali kiasi kile. Nikamwombea kijana wangu afunge hat trick ili aipaishe zaidi Tanzania katika medani ya mpira wa miguu.
Na akafanikiwa kufunga goli. Unavyoliona goli na unagundua ni Samatta pale, wewe ulijisikiaje?
Kwa kweli kama nilivyokuwa nafanya mimi mwenyewe wakati nacheza mpira kwamba nikitoka uwanjani bure bila kufunga goli nilikuwa silali. Kwa hiyo yeye alivyofunga lile goli ambalo mimi kwanza nililiombea, nikafurahi kweli, pamoja na kwamba alikuwa katika msitu wa mabeki, lakini still aliweza kuchupa na kufunga goli ambalo lilikuwa zuri zuri zuri, linazungumzwa mpaka Ulaya lile goli.
Ni goli ambalo unaweza ukapiga kwa mguu, lakini tukashangaa amepiga kwa kichwa. Ile inakuwaje kwa striker?
Ubunifu, kwa sababu pale kulikuwa na msitu wa wachezaji. Sasa akaona kwa sababu mpira ulikuja juu kidogo, ilibidi sasa adive ili aupige mpira, sambamba na kwamba kama mtu angepeleka na yeye mguu ingekuwa an obvious penalty kuliko kwenye miguu. Kama wangekumbana miguu kwa miguu, refa angeweza kuachia, lakini kichwa kwa mguu obviously lazima ingekuwa penalty, ambayo ni ubunifu wake mwenyewe mchezaji wa Kitanzania Mbwana Samatta.
Maana umetuambia kitu kimoja ni ubunifu, kwa sababu mguu kwa mguu refa anaweza kafunika, lakini muona mtu katanguliza kichwa unaleta mguu. Kwa hiyo ule ni ubunifu wa hatari sana. Alizungumza na wewe baada ya kufunga goli, baadaye alikupigia labda?
Hapana, hajanipigia kwa sababu alikuwa kule Strasbourg, hakaweza kunipigia, lakini na hakika leo wakirudi Ubelgiji atanipigia na kuniuliza, kwa sababu huwa ananiuliza maoni yangu badala ya mchezo, alafu namwambia hapo ulikosea, hapo ulifanya hivi, hapa ungefanya hivi. Kwa hivyo kila siku anakuwa mbunifu kwa maelekezo yangu tunapoongea kuhusu swala la mpira wa miguu.
Hongera sana kwa kutuletea nyota wa Tanzania na kutufanya Tanzania tuingie katika mashindano yale ya historia hiyo ya UEFA.
Asante sana, nashukuru Khalid Gangana. Tutaendelea kumwombea kijana wetu wote wa Tanzania mzima kama anavyomwombea, basi na sisi kama wazazi tunabidi tumwombee ili aendelee kuipaisha Tanzania, kwa sababu wazungu Ulaya wanatudharau kweli Tanzania, kwamba hakuna hata mchezaji mmoja aliye Tanzania, lakini kwa sasa hivi nadhani wataijua Tanzania kama alivyosema mwenyewe, siku nikienda Anfield kule Liverpool watakuja kuijua Tanzania iko wapi. Asante sana.
Lakini nataka tuzungumzie vile vile kitendo cha kupigwa kadi nyekundu. Unakizungumziaje? Mara kwanza kama alipigwa kadi nyekundu baadaye kaonekana ni makosa.
Kwa kweli ile kadi refari kwanza tu unavyoangalia yeye mwenyewe binafsi akishika mpira akimtoka beki utaona walikuwa wanamfanyia rafu anaanguka, na si mara nyingi refari kapiga filimbi. Kuna wakati alishikwa kabisa mabega wakati anataka kuondoka na mpira, lakini mpira ukamponyoka na refari
Wakati yuko winga kulia huko.
Mpira ukamponyoka na refari hakupiga filimbi. Refari hakuwa mzuri kiasi kile, hasa kwake yeye, kwa sababu anajulikana na vile walivyokuwa na mkaba, basi na refari naye akawa kama vile anaongezea, akifanya kitu kidogo tu yeye anapiga filimbi, akifanyiwa yeye refari hapigi filimbi.
Pamoja na Genk kufungwa, lakini Bado ushujaa wa Mbwana muonekana na Tanzania kumsifia sana na kuona kwamba pamoja na kuwa wamefungwa lakini Mbwana ametoka kuwakilisha vizuri. Hem, tuzungumzie kitaalam. Genk ilizidiwa nini na ikafungwa ikapoteza sasa mchezo?
Kwa kweli kama yule kocha mpya, maana yule ni kocha mpya, yule kocha wao Clement yuko
Msimu ule
yani yule ana kama miezi 4 au 5 tu katika klabu ile. Yule klabu nini, kocha mwenyewe Clement yuko kwenye klabu ya Brugge ambayo ni ya Ubelgiji pale pale. Lakini nilichokiona labda refari nani yule coach alikuwa anafanya majaribio, kwa sababu haiwezekani timu haikabi, hawana kupasiana pasi 3 4, wasiguse wale Strasbourg, defense wanajisahau, wanaondoka wote, kipa cross inakuja ndani ya miguu 6, hauendei kudokoa mpira, anawachia wachezaji. Hasa sikuelewa ile kochi, sijui kawafundisha namna gani, lakini na hakika kama angekuwa yule kochi wa mwanzo ambaye kahamia Club Brugge, nina hakika kabisa jana mpira ule kama si sare basi labda Genk wangeweza kushinda, kwa sababu kwa mtu unayejua mpira, muunganiko wa kutoka nyuma kwenda mbele na Club Brugge na Genk ulikuwa hamna kabisa.
Mbona pale Genk goli zote ama goli nyingi sana walikuwa wanakosea. Wakikosea tu wenzao wanapiga counter attack. Lakini unaonaje uwezo sasa wale washindani waliofunga zao sita wale Salzburg, unaonaje uwezo wao?
Wale kwa kweli ni average tu, kwa sababu jana wale Genk walikuwa hawanini, walikuwa hawachezi mpira kama inavyotakiwa. Kama wangekuwa wanarudi nyuma kukaba baada ya kunyang'anywa mpira, nadhani zisingefika zile goli 6. Lakini walikuwa wako luzu, wakishanyang'anywa mpira hawaji, wanawachia mabeki wale ambao nyuma kule walikuwa wawili, sasa wale wakija wane wanawazidi, wanawafunga. Kwa hiyo ni makosa ya ufundishaji wa kocha, labda ndio aliwaambia, kwa sababu mchezaji uwanjani unacheza kufuatana na maelekezo ya kocha wako. Kama aliwafundisha namna ile kwamba mpira ukishakwenda mbele basi msirudi nyuma, hilo ndio ilikuwa kosa kubwa, ndio maana wakafungwa wale. Kipindi cha kwanza tu dakika ya pili wanafungwa goli, dakika ya 10 wanafungwa goli. Kwa kweli huyo kochi, Waingereza wanasema he leaves much to be desired.
He leaves much to be desired. Sasa nataka tuzungumzie ule uwezo wa forward yule jamaa aliyopiga hat-trick Holland. Unamwonaje? Kinda miaka 19 anafanya maajabu, anaonekana mtu mwenye nguvu na anawateketeza kabisa Genk.
Kwa kweli yule kijana sijui jina lake nimemsahau.
Holland.
Holland. Kwa kweli yule kijana ni mzuri kwa sababu anatumia miguu yote, alafu anajiposition katika sehemu ambayo wale wachezaji wa Genk walikuwa wanaisahau, alafu alikuwa makini kweli, akiupata mpira anautumia vizuri, sio kama sisi wa Tanzania tu, nitoe kwa mfano, ingawa sio vizuri, lakini tunapopata mipira sehemu kama ile utaona tunapaparika, tunafanya hivi, wakati kama ungekuwa unatulia na kucheza kama inavyotakiwa, kwa kweli utakuwa unafunga magoli. Sasa yule kijana alikuwa mzuri katika kumiliki mpira, alafu alikuwa mzuri katika kuangalia nafasi ya kwenda wapi na kumpa mwenzake wapi. Ndio maana alifunga magoli matatu hat-trick kwa sababu ya utulivu wake yule kijana. Lakini inachangia na yale niliyozungumza mwanzo kwamba mabeki walikuwa hawaangalii maadui ambao wanakuja ili wakabe namna gani.
Nafasi ya timu ya Genk katika kundi lile, kuna bingwa mtetezi pale ambaye naye amepoteza mechi ya kwanza, kuna Napoli. Unaonaje Genk itapita katika timu mbili za juu zile?
Mpira ni mchezo wa kishenzi, you see, kwa sababu nakumbuka wakati tunafundishwa mpira, kuna kocha mmoja alituambia mpira ni mchezo mbaya sana. Usidhanie umeshinda leo basi na kesho utashinda, hapana. Na huyo alizungumza Bobby Charlton, mkongwe mmoja wa Manchester United kule Uingereza. Alisema football is a game of chance. You win today, you lose tomorrow. Kwamba mpira ni mchezo wa bahati nasibu.
Unaweza ukashinda leo ukafungwa kesho, ukaifunga timu kali ukafungwa na timu mbovu. Kwa hiyo football is a game of chance. Wanaweza wakaenda kama watajirekebisha, kwa sababu kuna benchi la ufundi la Genk, naona watajirekebisha, waone makosa yametokea wapi mpaka unakuwa mbururu wa magoli. Ndio maana kipindi cha pili yule coach alianza kuweka viungo wengi katikati na kupunguza mafuadi. Ndio maana kipindi cha pili wale wamefunga goli moja tu. Kama ingekuwa vile wamefanya kutoka mwanzo na ubunifu, ile inaitwa kitu inaitwa mobility, yani wachezaji kutembea nini kukimbia uwanjani. You see, wangechukua nini wachezaji wale wa katikati, kama wangekuwa wanakimbia sana kuzibaziba mapengo, goli sita isingeingia. Lakini walikuwa wanatembea, wavivu wa kukimbia, wavivu wa kukaba. Ndio maana wenzao wakifanya counter attack wanakuja huku wako wane kwa wawili, wanaofunga kirahisi. Lakini nadhani kipindi cha pili ajirekebisha, inawezekana sasa katika michezo ijayo anaweza yule akafanya mabadiliko ya namna hiyo, kwa sababu kaijua timu yenyewe na bado ana timu mbili ngumu za Liverpool na Napoli ambao wamewafunga Liverpool, mabingwa watetezi wa mchezo huu. Kwa hiyo nadhani atajirekebisha. Wazungu wanasema let us wait and see.
Shukran sana. Huyu ni baba mzazi kabisa wa Mbwana Samatta, mchezaji ambaye anawakilisha Tanzania kimataifa, yupo katika klabu ya Genk, na tulikuwa tunazungumzia mchezo wa Genk dhidi ya Salzburg, lakini vile vile goli la Mbwana Samatta katika historia nyingine ya UEFA kwa upande wa Tanzania. Shukran sana mzee wa Kizaramo.
Asante sana mzee wa Kibondei.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.